Bashar al-Assad wa Syria nadaiwa amekimbilia Urusi, na hii ni mara baada ya waasi waliokuwa katika taifa lake kufanya mapinduzi, na yeye akakimbilia, inadaiwa yuko kule Urusi, kakimbilia Urusi, na Urusi ni mmoja kati ya washirika wake ambaye walikuwa pia akimpa sapoti. Kwa hiki ambacho kimefanyika, tutarajie nini hasa mbeleni? Je, taifa ambalo muda wote lilikuwa ni la vurugu, migongano, vita, maana waasi wanadai kwamba tangu ambapo ni wakati wake alipokuwepo taifa limekuwa likitawaliwa na vita kwelikweli. Jambo ambalo wameona kwa sasa hivi angalau itakuwa ni ahueni. Tutarajie nini mara baada ya hasa kule alikokimbilia? Kuna namna yote ambavyo anaweza karudi kwa mara nyingine? Karibu.
Ni katika siasa za kimataifa tunaita kwenye uongozi unavuna kile ulichokipanda. Siku zote katika maisha unachokitengeneza ndicho utachokivuna. Yeye alikitengeneza chuki, alitengeneza siasa mbovu katika nchi yake, akawaona baadhi ya watu wengine, kwa sababu katika uongozi kuna mambo makuu matano. Hawa watu watano. Hawa watu watano usipowaheshimu, uongozi wako lazima uyumbe. Huyu simuona hivi hawa. Kwa hiyo yeye hakutaka kuwaheshimu hawa watu. Huenda aliwaheshimu watatu, wawili akawadharau. Huyu wa nyuma, huyu mdogo, kuna watu wadogo katika taifa lako ambao unatakiwa uwaheshimu na uwape respect. Lakini umekiona hichi kidole kingine hiki cha pili. Hiki ni kidole tunavishaga pete za nini? Za ndoa.
Pete za ndoa.
Sawa? Kwa nini Mungu alisema tuvishane hapa pete ya ndoa? Ni kidole dhaifu katika eneo lako. Huyu ni mtu wa pili. Kuna watu katika utawala wako ni dhaifu. Ukimpa kazi siku mbili anafanya siku nne. Kama hutowaheshimu, nchi yako lazima iumbe. Lakini kuna kidole hiki cha kati. Katika taifa lako kuna mtu huenda wewe umepewa urais, lakini kuna mtu ni mkubwa, na hicho kilishatokea visa katika maandiko. Kuna kisa cha Musa katika maandiko mbalimbali, wanasema Musa alifuatwa na mtu kwenda kuombewa. Kuna mtu alimfuata Musa. Musa alikuwa na kawaida ya kukutana na Mwenyezi Mungu nyuma ya panzia kuomba chochote. Kuna mtu alimfuata Musa akamwambia Musa, nataka mimi uniombee nipate ujauzito. Sawa? Musa alivyoenda nyuma ya panzia, alivyorudishwa majibu akamwambia wewe huwezi ukapata nini ujauzito. Lakini yule ilipita miaka, yule binti alipofika, kuna mja alimsaidia maji katika jangwa. Yule mtu alosaidiwa akamwambia omba chochote unachotaka. Akamwambia mimi nataka ujauzito. Kweli ilipofika miaka kadhaa akapata nini?
Akapata ujauzito.
Ujauzito. Nchi imeshaenea kwamba Musa alisema huyu mama hawezi kupata nini? Nani mkweli sasa kati ya Musa na Musa akadhalilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia licha ya kukupa mimi wewe utume, lakini wewe sio mkubwa katika hili taifa. Kuna watu wananisujudia, wanafanya ibada, wananiomba mimi usiku na nini na mchana. Kwa hiyo hichi kidole hiki licha ya kupewa wewe uongozi, ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, rais, nani. Kwa hiyo yeye anavuna alichokipanda. Alipewa urais akajiona yeye ndo kamaliza kila kitu. Kwa hiyo licha ya kupewa, lakini kuna watu dhaifu lakini ni wakubwa, Mungu kawapa kalama, kaa nao. Lakini kuna kidole hiki hapa. Hiki kinaonyesha yeye hakuheshimu wale anaowatawala. Akawaona akawadharau. Ndo hali hiyo, unachopanda ulichovuna. Kama umevuna maharage ukipanda maharage utavuna maharage. Lakini kuna kidole hiki gumba, yeye alichokifanya maisha yake yote alijitazama yeye tu, hakuwatizama hivi hawa wangapi, wanne, akajiona yeye kila kitu.
Gumba.
Sasa aliacha vile vitu viwili, haki na usawa, uongozi wote, ili taifa lako lisiyumbe. Kama vitu viwili hautovifuata, taifa lako lazima yumbe: haki na usawa. Viongozi wana sifa kuu, haki na usawa. Haki na usawa ndiyo sifa kuu ya kiongozi, kwamba kama unataka taifa lako lisiyumbe, kama unataka eneo lako lisiyumbe, au katika utawala wako, kama hautofuata haki. Haki maana yake kuweka mizania sawa na usawa. Huyu ni sawa, huyu ni sawa. Mtu akikupigia sio unabagua. Ukishabagua tu lazima utayumba. Kwa hiyo yeye anavuna alicho nini? Alichokipanda. Na hiyo ngoma ndo ntelee hiyo. Wanasema baba Jeni nini? Bye bye.
Baba Jeni, baba. Nirejea kwa mchambuzi hapo, msomi usiyependa uteuzi. Kwa kile ambacho kimefanyika kinaashiria nini hasa? Kuna namna ambayo tutarajie hasa kule alipokimbilia, Kurudi kivingine?
Bado kuamini kwamba Bashar al-Assad anaweza akarudi madarakani kwa mara nyingine, isipokuwa kwamba bado Syria yenyewe haiwezi kutabiriwa na mchambuzi kama mimi msomi nisiyopenda uteuzi kwamba Syria inaweza ikawa imerudi kwenye amani ya moja kwa moja, kwa sababu kuna harakati nyingi zinazoendelea ndani ya kanda ya Mashariki ya Kati, si Hayati Tahrir al-Sham peke yake, ni bado kuna vikundi vingi na Waarabu wana mpasuko mkubwa katika swala za madhehebu ya kidini. Kwa hiyo bado Hayati Tahrir al-Sham wanafikiria kwamba waunganishe Wasiria wote bila kuangalia madhehebu, lakini ukifuata historia ya mataifa ya Kiarabu kwa muda mrefu, hilo swala ni swala gumu. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni swala gumu. Mpasuko wa kimadhehebu kwa Waarabu ni jambo la msingi zaidi kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo Syria bado ina changamoto kubwa, lakini kumbuka pia aliyowasaidia katika mpaka kuweza kumuondoa Bashar al-Assad ilikuwa ni Uturuki pia. Kwa namna moja ama nyingine imechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanikisha ushindi huu wa THS. Kwa namna moja ama nyingine, kwa shabaha ambayo ilisababisha Uturuki iweze kuwasaidia waasi wa Tahrir al-Sham, kwa sababu kubwa ya msingi ikiwemo na uwepo wa wanamgambo wa Wakurdi ambao wanapatikana ndani ya Syria, ambao ni maadui wakubwa kabisa wa Uturuki, ambao Uturuki kwa mara zote amekuwa anawaita magaidi kwa sababu tayari wapo kinyume na serikali ya Uturuki, kwamba ni maadui zake wakubwa. Sasa katika msingi mmoja bado Uturuki imezungumza kwamba bado itaendelea kupambana na waasi wale ndani ya Syria yenyewe. Kumbuka wengine ni raia wa kawaida, lakini Wakurdi wanapatikana kule na wao wenyewe wanapigania taifa lao ndani ya Uturuki pia wale Wakurdi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado Uturuki imeahidi kwamba itaendeleza kuwatafuta Wakurdi kadri itakavyokuwa, kama anavyowaita magaidi. Unaweza ukaona kwamba wakati anaendelea na harakati hizo, wapi shughuli hizo atafanyia, maana yake ndani ya Syria. Swala ambalo hata hao ambao wamemtimua Bashar al-Assad hawatokubali kuona kwamba amani ya Syria inaenda kuvunjwa na hawa watu ambao wamewasaidia kwa maslahi yao pia. Lakini bado hiki kilichofanyika maana yake kwamba hata nje bado ni swala ambalo siwezi kusema kwamba Syria inaenda kutulia moja kwa moja, kwa sababu ni watu ambao wenye msimamo wa Kiislamu, na tukizingatia mataifa ya kwa mfano mataifa magharibi, msingi kabisa wa utawala wao utakavyoenda kuwa hawawezi wakaupenda moja kwa moja, kwa sababu msingi wa utawala wao unaenda kuwa si tofauti na ule unaofanyika pale Afghanistan kwa sasa. Kwa hiyo kwa moja kwa moja unaweza ukaona bado isubiriwe, iangaliwe namna gani itakuwa, lakini bado harakati hizi zitakuwa zinaendelea. Na kumbuka hata huyu kiongozi mwenyewe Mohamed Joran anatokea katika alishakuwa amepitia upande wa Al-Qaeda pia kwa namna moja ama nyingine, na msimamo wake bado ni msimamo zaidi wa kidini, ni msimamo ambao tofautiani na wale watawala wa Afghanistan kwa sasa. Kwa namna moja ama nyingine bado kuna changamoto kubwa ya sintofahamu kujua kwa namna gani Syria itaelekea upande upi. Na vile vile tukiangalia haya yote yamejitokeza baada ya Urusi kuwa bize kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yake na Ukraine, ambaye Urusi ndio alikuwa ipo karibu zaidi pamoja na Bashar al-Assad. Kwa hiyo kutokana na changamoto yake ya vita baina yake na Ukraine imeweza kupelekea kwa namna moja ama nyingine Bashar al-Assad kukosa msaada kwa kiasi kikubwa, lakini pia Irani ni mtu wake wa karibu sana Bashar al-Assad. Kwa namna moja ama nyingine changamoto za Irani kutokana na vita ya ukanda wa Gaza pamoja na Hezbollah na Israel imeweza kuchangia hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa namna moja ama nyingine bado Urusi ina kambi zake za kijeshi ndani ya Syria. Mustakbali wa kambi zile haujajulikana itakuwaje baada ya utawala mpya wa hawa ambao wamempindua Bashar al-Assad.
Waasi
Kwa hiyo bado kujua mustakbali wa Syria itaelekea wapi ni mapema sana, ni mapema sana kwa sababu Urusi tayari moja kwa moja inabidi iangalie kambi zake, mwisho wake utakuwaje, mustakbali wake, na hapo hakuna ni zaidi ya kuja kuzungumza na serikali mpya iliyoingia madarakani. Je, watakuwa pamoja, watakubaliana au itakuwaje?
na hawatakuwa pamoja
Lakini pia mataifa magharibi yenyewe tayari kama ulivyosoma ripoti hapo kwamba wanaelekea, Uingereza inaelekea kwenda kuwasamehe hawa na kuwaondoa katika kundi lile la kigaidi kama ambapo walikuwa wanatambua ni magaidi, wanaenda kuwatambua sasa kwamba ni watu safi. Tafsiri yake ni nini? Hii ni diplomasia kisiasa. Uingereza inajikaribisha kwa hawa watawala wapya kusema kwamba sisi sasa tunataka tuwe marafiki zenu, na ndio maana ni jana tu, lakini inajipeleka mapema kwamba tunaenda kuwaondoa Katika orodha ya magaidi.
mapema. Yes.
Tafsiri yake wale sasa waone kwamba katika nchi mojawapo Uingereza ni rafiki zetu. Tafsiri yake maana yake wakishakubali Uingereza sasa itataka na hawa wasiwakataze watoto wa kike kwenda shule, wasiweke misingi ya Kiislamu, waweke demokrasia pale itawale kama mataifa mengine, jambo ambalo bado mtazamo wake itakuwa ni swala gumu. Na Uingereza kauli yake ni kauli ambayo kama anapima serikali inayokuja itakuwaje, kwamba anaanza kuchokonoa ili waone
Kwamba wapoje. Sawa sawa.
watajibu vipi.